Mwachie Mwenyezi Mungu atakupa njia nzuri. Asante. Asante. Sawa, kwa ajili ya kuendelea kujihudumia kwa matibabu. Amen. Safari ina wepesi. Amen. Pole sana. Pole sana. Leo nimekuja kuhakikisha kwamba tunawapa joto kama wamama wenzenu, lakini tunawapa kile kidogo ambacho tumefanikiwa kukipata. Basi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote kwa kuwepo hapa, niwahakikishie serikali iko pamoja nanyi, iwe wakati wa raha, iwe wakati wa shida. Na kwa wakati huu pia ambapo mmekumbwa na changamoto hii, tuko pamoja nanyi kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea vizuri na tunarejea kwenye shughuli zetu za kawaida kikamilifu. Niwatoe hofu, kila jambo tutaenda nalo vizuri na tutamaliza vizuri. Tushirikiane.
Kama ulivyowaambia, ni siku mbili tatu tu zimetumika kukusanya vifaa hivi vilivyoko mbele yao. Wahitaji ni wengi sana, tutaondoa 8, kwa hiyo tutabaki na wahitaji 119. Watagawiwa package kama zinavyoonekana. Unaweza ukapata mfuko mmoja wa mchele na mche wa sabuni na maharage, au ukapata mfuko mmoja wa unga pamoja na unga wa lishe, ili kila mmoja aliyekuwa kwenye orodha apate, kwa sababu pia vitu hivi watu wamejitolea. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama utaridhia, utaanza na wale wahitaji 8.
Na mvua iliyosababisha kupata madhara ya mali zao pamoja na wao. Kuna wengine walipigwa na radi, wengine kwa bahati mbaya walidondokewa na mnazi kupata madhara ya kuvunjika spinal cord, uti wa mgongo na madhara mengine. Kwa hiyo kwa upendo mkubwa tumeona tuje kufanya maadhimisho haya hapa ili at least kuweza kuwapa chochote wahanga wa kadhia hii. Sio lazima tufanikiwe kwa 100% kwa yale yote tunayofanya. Hata tukifanikiwa kwa asilimia ndogo, lakini kama tumefanya kwa upendo mkubwa, hiyo inatosha. Sasa kwa nini nimesema hivyo? Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia wahanga wa hii kadhia, lakini msaada wetu unaweza usitoshe kwa 100%. Unaweza usifikie 100% kwa watu wote, maana wako wengi. Kwa taarifa nilizonazo ni watu 232 kaya, lakini hatutakuwa na uwezo wa kusaidia idadi hiyo ya watu. Tumefanya kitu kidogo, lakini kikubwa tumefanya kwa upendo mkubwa, na ndio maana tumekuja kufanya maadhimisho haya hapa.
Tumeiadhimisha tofauti na miaka mingine. Leo tumeiadhimisha siku hii kwa kuwajali wahanga waliopata maafa kwenye kimbunga ambacho kimeleta madhara makubwa sana kwenye wilaya yetu. Kuna watu hawana makazi, kuna watu hawana pa kulala, kuna watu hawana chakula. Kwa hiyo tumeadhimisha kwa kuchukua mahitaji hayo, tumejichangisha, lakini pia tumepata misaada kutoka sehemu mbalimbali. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametujalia tumeweza kutoa nguo, sehemu ya nguo zetu ambazo tulikuwa nazo nyumbani tumezileta hapa kwa ajili ya kuwagawia hao wahitaji.
Baada ya mvua ilivyoanza ndogo ndogo na upepo ukaanza kuvuma mkali sana. Baada ya hapo ikaangusha miti, ikaangusha miti, ikaangusha vipaa vya nyumba vikaruka. Watu tulikuwa tunakimbizana kutafuta sehemu ya hifadhi ya nyumba ambazo zilikuwepo zipo kuna usalama. Namshukuru mkuu wa wilaya na kamati yake aliongozana naye kwa kuja kutufariji sisi wananchi ambaye tuliopata na majanga hayo.
Tunashukuru kwa kutukimbilia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Fatuma Nyangasa kwa kidogo alichokitoa. Tunakishukuru kwa majanga aliyotukuta, maana ilikuwa ni mtihani mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na watu waliotukimbilia wote, wafadhili wote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie kwa mlichokitoa. Kwa kweli hali ilikuwa ngumu sana, maana mimi kama mimi nilikuwa na mtoto ndani mdogo wa miaka 2. Upepo ukaja kwenye nyumba yangu ukaezua, sisi tupo ndani hivi tunalia huku tunaomba Mungu. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya.